Katika video hii nitakuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza halftone effect kwa kutumia Adobe Photoshop. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama hujasubscribe YouTube channel yangu, subscribe ili uweze kupata video nyingi na tips ndogo ndogo za kutumia Adobe zote, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro na Adobe After Effects. Na Adobe ziko nyingi, kwa hiyo tutakuwa na drop tutorial. Kwa hiyo usipo subscribe huwezi kupata notification ya kwamba nime drop video. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuona namna gani tunaweza tukatengeneza halftone effect. So kwa kwanza kabisa nitaanza kwa kuunlock layer yangu. Nikisha unlock layer yangu nitatengeneza solid layer. Solid layer nitaiacha hiyo rangi nyeupe, then nitapunguza opacity kidogo. Nikishapunguza opacity kidogo ili niweze kuona wapi nita brush. Nitakuja kwenye brush tool, then nita select brush tool, cancel. Alafu nitakuja kwenye hii, nitaacha settings zangu kama zilivyo, 3100 kwa hardness 64, size ya 3100 kwa hardness 64. Then nita add new layer. Ukileta hapo kuona kama inaweka hivyo ni kwamba kubrush kwenye layer nyingine. Kwa nikisha add new layer nita pop hii rangi hapa itoke kwenye nyeupe iwe nyeusi, alafu ndo nitakuja nita brush. Nita brush kama hivyo, nita single click. Then nikisha single click kama hivyo, nitarudi nitakuja kwenye layer yangu, nitaongeza opacity mpaka 100, alafu nitaminya control kuselect na layer ya juu, nita right click, alafu nitasema convert into smart object. Nikisha convert into smart object, nitakuja kwenye filter, hapo then nitakuja kwenye pixelate hapa, alafu nitakuja kwenye color halftone. Kuja kwenye color halftone nitabadilisha hapa, nitaweka 40, alafu hapa nitaweka 45, hapa 45, hapa 45 na pia hapa 45 kama ilivyokuwa. Then tasubiri kidogo, alafu nitakuja hapa kwenye blending option nitaweka screen. So.